Jeraha, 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 jeraha la moyo.
Oh, wow. Malaika mzuri kama anawezaje kukaa peke yake? Ngoja nimfuate. Mambo.
Poa.
Vipi, mbona kama uko sawa? Samahani kama nitakuwa nimekukera kukuuliza hivi. Unaitwa nani?
Naitwa Idaya.
Oh, una jina zuri sana. Mimi pia naitwa Montana.
Samahani, kwani umeoa?
Ndio, nimeoa. Ila kwa sasa hivi mke wangu ametoka. Vipi kuhusu wewe?
Mimi sijaolewa.
Oh, sawa. Unaonaje tu marafiki?
Sawa.
Ah, sawa. Kwa sasa hivi muda umeenda na inatakiwa niondoke. Unaonaje tuende hata kwangu kapajue, ili hata kwenye misi nakuja hata kutembelea kidogo kwa rafiki yako.
Hamna shida, twende.
Ah, okay.
Wewe mkangu. Mama watoto. Wewe mwanamke.
Oya, unajua sio vuta bangi. Yaani mtaani mwanangu watu wanani watuchukulia sisi ni watu wabaya. Watu ambao na matukio ya ajabu, lakini sio kweli.
Kwa hiyo nataka kuniambia nani mfano atuchukulia si watu wabaya?
Ndio humo mitaani. Alafu isitoshe wanatukanyagia kinyama. Yaani kinyama nyama. Yaani mwenyewe kwanza hii mada sijaipenda cha kwanza. Umeona? Yaani wanatukanyagia sana alafu isitoshe, yes unajua sheria yetu inavyosema.
Ila sasa hapa sema nini? Wao wanatuchukulia sisi watu ambao wabaya sana, sisi wavuta bangi. Ila sisi wavuta bangi tukiamua tufanye shari, tunapali vile vile. Nadhani mwenyewe unaelewa.
Ndio ilivyo. Wewe ukianzisha shari nafikiri kuna mtu atakuacha.
Hamna anakuacha vile vile.
Mwenye panga, mwenye bunduki tunazama mzigoni. Si unajua?
Maisha yangu alitete, siwezi kula bila kutoka jasho.
Wewe mwanamke.
Wewe mume wangu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule kwa rafiki yangu.
Ah, hilo sio tatizo. Naomba niletee chakula maana nina njaa sana.
Chakula sijapika mume wangu.
Kwa nini hujapika?
Nimechelewa kurudi.
Wewe mwanamke, wewe unizoea. Eh? Kwa nini hujapika? Mpumbavu wewe, na usirudi tena hapa nyumbani. Utalala huko huko leo.
Jeraha, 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 jeraha la moyo, Jeraha, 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 jeraha la moyo.
Wewe si unajua mambo yetu yale tinti tantala.
Lete heshima tukuletee heshima. Lete dharau tukuka.
Ukandwe. Tuliza mshindo. Oa sasa umesikia sasa? Yasiwe mambo mengi. Maki una mwenyewe hapo unavyoona kuna kati hivi fulani nilikuwa naifuatilia mtaani huku. Kwa hiyo hapa nimeamua nipitie zangu kijiwe na mwanangu nini tupige bangi. Mwenyewe si unaelewa.
Nakubali.
Ila sema mwanangu hapa.
Unajua hapo mwenyewe makazi yenyewe ndio hivi.
Sema pamoja mwanangu.
Baridi. Hapo nyaki mimi sijalike ya maneno ya mtaani sijapenda ni. Kifupi tu hivyo mwanangu.
Umesikia? Kuna kazi fulani hivi kwa hapa tufuatilie mwanangu. Mwenyewe si unajua mtaani hatuna hela tuko kijiwe nini.
Nakubali.
Baridi tupite basi.
Sema micharazo mtaani inakuwa mingi, afu mimi vile mimi ndio vitu kama hivyo unajua si like.
Karibu. Oya sasa. Ngoja nikabadilishe nguo nakuja, sawa?
Sawa.
Jisikie upo nyumbani. Kama tuko Bongo mani.
Kwa hiyo ndio hivyo kama nilivyo.
Wewe dada vipi?
Mbona kimbia nini?
Alafu kule mbele mbona hamna kitu?
Oh, mbona hamna kitu?
Wewe sikia, wewe dada miayusho tayari wewe.
Oh, shida nini?
Wewe sasa umesikia? Aisha nirusha mudi ya kazi. Sasa hapa tumchukue tumpeleke maskani.
Oh, hebu sikia hata kwa ipo sawa la sikia twende kwanza maskani kwanza.
Nisamehe maana nimechelewa sana.
Wala usio na shaka. Montana, mbona kama unaonekana na mawazo?
Naam. Hapana, sina mawazo.
Montana, hivi huna hisia yoyote na mimi?
Naam.